Nikuonyeshe ile ya kwako.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ziko mingi hizi karibu unaona hii. Hapo 001.
Leo umeona pesa?
Unaona?
Hii ni nini?
1000.
So sikupatii mingi by hii ni 20.
Unaongea Kiswahili?
Si ndio?
Shikilia.
Sikupatii mingi juu ndio imebaki, na lazima nisaidie Wakenya wengi.
Sema Wakenya wengine pia wanahitaji hiyo.
Hii ni mbao ingine, si ndio?
Aha.
Hii ni 40.
Aha.
Hii ni mbao ingine.
Hiyo ni 60.
Hiyo ni 60.
Wacha nikudunge soma hii ndio nisaidie watu wengine nisikane siko poa sana, sija access.
Sawa.
So
Umeona hiyo?
Ya access bado.
hiyo 400, hiyo ni inaanza 401 mpaka 500. So hiyo ni ngiriso.
Hii ni 100,000. Sema 100,000.
Hiyo yote imebaki.
100,000 from.
Watu wangu wenyewe, Mungu ni wa maajabu. You know what? Huyu Mike Sonko abarikiwe sana. Yaani Mike Sonko, this is what we wanted to see, and may God bless you. May you never lack. Almighty God. Eish. Sasa guys, iko hivi. Huyu jamaa amepelekewa kwa Mbae Boy na Obidandela na Mosiria. Na akaenda akapewa mamilioni ya pesa zikiwa in form of cash. Ampewa 100K na huyu mwingine mwenye huyu nduthi. Sasa video capture, yaani mwenye alichukua kwa Mbae Boy video akapewa 20,000 lakini hajasema asanti. Wameru hapo napo mmetuangusha. Hata kama sijui amesikia vibaya vile mtoto amepewa 100K na yeye akapewa 20,000 akakosa kusema asanti, ama sijui kama ni furaha imekuwa mingi mpaka akakuwa overwhelmed, yani akakuwa na furaha mingi akasahau kusema eish, akasahau kusema asanti. Yaani huyu jamani kama hajawahi shika 20,000 na mikono. Amefurahia akafurahia my friend akasahau kusema ni asante, ni asante. Eish. We. Bwana Mike Sonko, usiwahi kosa. This is what we wanted to see. Na by the way, amesema atajengea wazazi wa kwa Mbae nyumba ya kifahari. Mike Sonko huwa hadanganyi. Akishasema amesema. Na nimependa vile Mike Sonko amefanya. But these people, they are like me, I see them doing it in a bad way. Kama ingekuwa mzuri waifanye off camera. Juu hata watu wanaweza fikiria hawa watu wamechangiwa, Sunday hatutachanga pesa mingi sasa, sijui bla bla bla. But guys, Sunday date 26 ndio kuna fundraising sasa ile serious. But naomba tu kama wale watu wanahitaji tuwachague, watokeleze, yani viongozi watokelezee, yani wapeane mamilioni ya pesa, at least hii familia iomoke. Hii familia iomoke. We hawa watu, na imagine pia Kanyari alipea huyu mtoto 40,000 pesa taslimu, cash money. Cash money. Eish, Mungu anakujanga kwa njia mingi. Yaani Mungu akishasema wakati wako ukifika unakuanga umefika. Hakuna binadamu yeyote anaweza pinga. We, my friend. We, huyu mtoto amekuwa sijui nini kwa hiyo familia. Huyu mtoto amefanya Lewis ambaye ni brother yake, ambaye ako na throat cancer. Alikuwa amelemewa pale Kenyatta National Hospital. Lakini huyu kijana amefanya brother yake akatibiwa, brother yake akakuwa sawa. Amefanya brother yake akapewa scholarship. Yaani huyu kijana sijui lakini guys niliwaambia mchunge nyota yake isiibiwe. Chungeni nyota ya huyu mtoto isiibiwe. Unajua these people wenye wanapatana na huyu mtoto, you don't know, hauwezi jua ni nini iko ndani yao na huwezi jua wako after what. Nyota huwa inaibiwa, my friend. Kwanza hapa TikTok. Hey. Kwanza TikTok mtu huwa ana trade kidogo, alafu anaacha kutrade. Anasaulika hivyo.
Ndio maana mimi mnaona nikipush hii story at least iende viral. Hawa watu wasaidike before wasaulike. So manze mimi nafurahia vile naona mambo ikiendelea. Huyu mtoto amepewa jirani yake alimpea sijui 50 by 100 acres. Hawa watu hawakuwa na mahali. Kwa hiyo nyumba yao mnasikia hapo kwa Mbae Boy akisema hapo hapo, unaona hapo kwa kina Moridhi kwetu hakuna gate. Huyu mtoto saa hii manze atakuwa anaelezea aje? Atakuwa anasema hapo kwetu mahali kuna hiyo gate ya maroon, mahali kuna hiyo gate ya green, mahali kuna hiyo gate ya blue. Eish. Wale wenye wanahusika wahakikishe huyu mtoto kwao wamejengewa gate, hata kama hamtajenga nyumba, but kitu ya maana wajenge gate. Eish, huyu mtoto atakuwa anasema kwetu hapo mahali kuna hiyo gate ya purple. Eish. We, yaani hakuna mahali Mungu hawezi toa mtu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, wetu ni wa ajabu. Kakutoa wapi, kakuweka wapi, kakutoa chini, kakuweka kati, kakutoa kati, kakuweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Eish. Hapa ndio unasikianga maombi kujibiwa. Maybe mama ya huyu mtoto amekuwa tu akiomba, maybe mtu kwa hiyo familia amekuwa akiomba. And guys, najua kuna majirani wenye walikuwa wanachekelea hii familia. Maybe wakiambia huyu mama, oh, huyu mama amezaa ni kama panya, sijui hana uwezo, sijui nini. Lakini Mungu alikuwa na sababu. Mimi nasemanga mtoto akizaliwa, anazaliwangwa na sahani yake. Usiwai, guys, let me tell you something. Usiwai undermine mtu. Don't ever estimate someone. Na hawa wazazi naomba kama uko karibu na wao, wafunguliwe at least bank account. Pesa zingine ziachwe huko, wakishasaulika at least wajisaidie nazo. Na kama itawezekana, waekewe biashara. Mimi nasemanga nikikuja kwako usinipee samaki, lakini nionyeshe jinsi ya kuvua samaki. Yes, mnaweza wapea pesa, mnaweza wajengea, mnaweza wafanyia nini, lakini what if hawakuwa na shamba, maybe yako kashamba kenye wamejenga ndio wamekuwa nako, eh? Kwa hivyo muwanunulie kashamba mahali, wajenge hapo, na pia muwaekee kabiashara mahali. Biashara ziko mingi na huko kwao ndio kuta determine. Remember, there are some factors to consider before uanze biashara. Kitu ya kwanza inakuanga site. Site is very important. So manze, mimi nimekuja hapa kuambia Sonko Mungu amubariki na asiwahi kosa. Kitu yenye amefanya ni ya maana sana. Yaani huyo mtoto amepewa mamilioni ya pesa. Sonko tena akarudi kwa mfuko, akapea huyu wa nduthi mamilioni ya pesa. Eish, nani kama Sonko? Ni nani kama Sonko wetu? Nani kama Sonko? Eish, manze. So manze, acheni tumalizie hapo na date 26 this coming Sunday tupatane pale Tharaka Nithi tuweze kufanya fundraising. Bye bye.